Awatengenezee kambi za makimbilio, pahali ambapo mwenye shida, mwenye matatizo, mwenye kuua bila kukusudia. Na Biblia ilikuwa imesema ukikimbishwa, watu wakukimbize, uingie kwa makimbilio, uingie kwa kambi, watu wasikufuate. Hata ni polisi ya siku hizi hazina. Polisi za zamani walikuwa na discipline. Wakikimbisha mtu aingie kanisani, wanamfanyaga wewe umeingia. Lakini siku hizi wanaweza kuwatupia tear gas. Zamani walikuwa wanatuheshimu. Amen. Kuna kambi ya makimbilio. Mtu akitatizika, mtu akiwa na shida, watu wametoka kwa kambi wote. Watu wote, hakuna mtu. Ndio unaona hakuna haleluya, hakuna ameni, hakuna furaha, hakuna kumshukuru. Watu wameenda kambi za siasa. Wacemania na andũ, inyuĩ kwanyu mwĩkũ? Ithuĩ twĩ kwa Raila. Inyuĩ na inyuĩ mwĩkũ? Ithuĩ twĩ kwa Ruto. Inyuĩ na inyuĩ mwĩkũ? Kwa Jesu. Kambi ya Jesu ndĩrĩ na andũ. Watu wametoka kwa kambi. Rudini kwa kambi ya Bwana. Haleluya. Ni lazima kanisa watu wajiandae kumrudia Bwana. Shida zako na matatizo yako na kuokolewa kwako kutapatikana utakapoingia kwa kambi. Na ndugu akatuambia Mungu kwetu sisi katika Zaburi 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mungu kwetu sisi ni tegemeo. Mungu kwetu sisi ni msaada. Haleluya. Amen. Tangu niliokoka tumepata President Kenyatta, tulikuwa naye, niliokoka kama anatawala. Moi akaingia. Moi alipoingia akatoka, Kibaki akaja, ndio huyo. Kibaki naye akatoka, sijui yako wapi. Huyo mwingine naye akatoa, anatoka. Lakini sisi bado tuko kwa kambi ya Bwana. Haleluya. Sisi bado tuko ndani ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamtegemea. Tumeambiwa ni ngome iliyo imara. Amen. Nataka kusoma katika kitabu cha nani hiyo? Katika kitabu Luka Mtakatifu mlango wake ni 8. Luka Mtakatifu mlango wake ni 8. Sasa Jose ndio nimeanza, niko kwa Luka Mtakatifu mlango wake ni 8 na mstari wake ni 22. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, Yesu alilala usingizi. Yesu anaweza kulala, alikuwa na mwili, alikuwa akichoka, hata wakati mwingine alisikia njaa. Wakati huu alilala usingizi. Alipolala usingizi, kuna kitu kilitokea. Biblia inasema ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Amen. Kuna wakati ambapo maisha yako, wokovu wako, mipango yako inakuwa hatarini. Yesu amewaambia tuvuke. Tunavuka twende nchi ambayo Mwokozi wetu Yesu Kristo alienda kutuandalia. Kristo alienda kutuandalia. Kuna nchi ambayo Mungu alikuwa amemwambia Musa watavuka. Wakati ambapo unavuka, unaweza kuwa umepatwa na shida, matatizo.
Unaweza kuwa na mwili mdhaifu, unaweza kuwa na shida ya pesa, unaweza kuwa umetatizika. Watu ukiona hope walio nayo ni kwa sababu uchumi wa Kenya umedhoofika, umeharibika. Si ati tumeitwa ndio mambo yawe mazuri, ni wahubiri wanadanganya watu, okokeni ili mubarikiwe. Hakuna baraka, ni shida na matatizo. Jambo linaharibika, mwili unakuwa mdhaifu, shida zinakuwa nyingi, upungufu wa pesa, mipango inaharibika. Kristo aliwaita akawaambia tuvuke, na walikubali wavuke. Tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa, pahali ambapo utavukia. Kama wewe ni mama na bwana, wakati ambapo mnavuka, wakati watu wanaoana wanadanganyana, hakuna shinda, sitakusahau, maisha itakuwa sawa sawa, tutakula vizuri, tukunywe vizuri, tulale vizuri. Lakini maisha inabadilika, mambo inabadilika, yako inabadilika, yangu inabadilika. Tuvuke. Unavuka. Hiyo amani ambao huna ni kwa sababu kuna kitu kimetingizika. Mambo, pesa zako zimetingizika, kazi yako imetingizika. Ukienda upande ambapo nilikuwa kule, watu na complain, sema uchumi umeharibika, sema hata president wetu ni mbaya, ameachilia uchumi. Na mimi nikawaambia yeye hajaachilia uchumi wa mvua, hakuna mvua. Bwana apewe sifa. Ni president analeta mvua. Imetatizika, watu wamelima. Uganda kumeharibika, hakuna mahindi kila pahali. Uchumi ukisikiza, Urusi wanapigana, bei ya mafuta uchumi every pande yote, mifuko imelaluka, watoto ndio hao wamefunga, hatuli vizuri, hatunywi vizuri. Hata watu wengine wamefikiria na kuokoka, kumbe ni namna hiyo. Ndugu yangu, wakati ambapo unavuka, kuna jambo ambalo Biblia inasema walipokuwa wakienda, Kristo alisinzia, alilala. Kuna wakati mwingine hata sisi, wakati mwingine unachoka, umekwenda, umesafiri, migongo yetu inauma, mwili inakuwa midhaifu, wakati mwingine unasikia njaa, wakati mwingine, wakati ambapo uko safarini, Biblia imesema maisha ikiharibika, uchumi ukiharibika, wanafunzi wakaona baharini kumeharibika, tutafanya nini? Kwa sababu Mungu alijua. Kwa nini Mungu aliambia Musa, ambalo tumepewa, ya kwamba utakapokuwa umeingia miji itengenezwe pahala pa makimbilio pande zote nne, ili Muisraeli wasafiri wakipata shida angalia ni kimbilio gani. Wa leo kimbilio letu ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sikia wewe, uchumi wako utazidi kuharibika, mambo yako itazidi kuharibika. Neno linasema ya kwamba wakati ambapo Yesu alilala, wakamwendea. Haleluya. Wakafanya nini? Wakaendea nani? Bishop Gitu, au wakaendea nani? Bishop huyo. Wakajua kimbilio lao ni Yesu, wakamwendea Yesu. Ndugu yangu na dada wangu, utakwisha ukifikiria.
Utakwisha ukijililia. Utaingia kwa maji, shida utaingia. Na mtu asikudanganye. Unajua wakati mwingine Wakristo wanasoma ati Yesu Kristo, ati mafupa yake hayatavunjika. Mkristo anazidi wakati ambapo ndugu yetu au mtu amepatwa na accident, tusema ukiona huyu amevunjika, vile amevunjika hata kichwa yake, huyu haendi mbinguni, kwa sababu Biblia imesema mafupa yetu haitavunjika. Si mafupa yako, ni mafupa ya Yesu. Yesu ndiye hatavunjika, lakini wewe utavunjika, hata utakuwa na shida. Haleluya. Si aligonjeka Lazaro? Si Lazaro alikuwa na shida? Lakini safari yake Biblia ilikuwa alikuwa akikula mabaki, anakula mabaki, vitu ambavyo vimebaki. Lakini tumaini la uzima wa milele lilikuwa ndani yake. Haleluya. Alikuwa bado yuko ndani ya makimbilio, alikuwa kule, hakutoka. Biblia inasema ya kwamba wakati huu mwenye shida, mwenye kuua, mwenye matatizo ameingia kwa kambi. Akikaa kwa kambi na asitoke kwa kambi, yuko salama salamini. Lakini wakati ambapo atatoka, atakuwa anangojewa kuuawa. Ndugu yangu na dada wangu, ukitoka katika mwito, ukitoka katika mpango wa Mungu, upende usipende, utauawa. Shida zitakuua, matatizo yatakuua. Ndugu yangu na dada wangu, utakwisha. Hawa walijua sasa tunaelekea kukwisha, wakamwendea Yesu. Ndugu yangu na dada wangu, wakati tulio nao sasa ni wa kumwendea Bwana Yesu. Haleluya. Sasa ni wa kumwendea Yesu ili tuzungumze na Yesu. Unajua watu wanafikiria ati suluhisho italetwa na Ruto tukimchagua. Tukichagua Ruto atamaliza matatizo yetu, tutapata kazi na sisi wazee, haleluya, tutakumbukwa. Uhuru anajaribu kutupa shilingi ngapi wazee? 2000 na zinakosa. Ndio mimi nasikiaga. Amen. Na Raila naye amesema atatupa ngapi? Ati ni 6. Ati wazee nasema atakuja lini tupate 6,000? 2,000 zimekosa. 2 haziko. 6,000 asifiwe. Na zinawekewa nini? Si tukule 6,000 wakati ambapo tuna nguvu tuweze kutupa kura? Au ni tufe tukifa tuje tupewe? Amen. Ndugu yangu na dada wangu, Biblia katika kitabu cha Yeremia inasema amelaaniwa mtu mliokuwa, amelaaniwa mtu. Ukimtegemea mke wako atakusaidia na pesa na nini, umelaaniwa. Ukitegemea mume wako, mke, uwe unamtegemea, lakini amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana siku zote, leo na hata milele. Tokeni kwa usingizi. Haleluya. Tuelekee kwa Mungu. Kama kuna wakati watu wanatakiwa kuomba ni sasa, hapana wakati huo mwingine. Kama kuna wakati ambao tunastahili kukemea shinda zote na jaa zote na complain na machozi yako haitakusaidia. Hawa labda walilia, oi, tunaangamia, bahari imechafuka. Wakakumbuka walikuwa na Yesu. Ndugu zangu na dada zangu, kumbukeni tuna Mungu mkuu.
Tuna Mungu aishie milele na milele. Amen. Watakuja wapita watuache. Mungu akitujalia, hata mwenye atakuja atachaguliwa miaka 10 na atatuacha tukiwa tuko. Haleluya. Bado tunamwimbia, bado tunamgoja, bado tunamtegemea. Hakuna kitu kitakachotutingiza. Biblia inasema hakuna kitu. Wachaneni na siasa. Wachaneni na siasa. Bwana apewe sifa. Wakati ukikuja wa kupiga kura, tutapiga kura. Kura imeandikwa katika Biblia. Kile kura ndio inamaliza. Lakini usianze kupiga kampeni. Usianze kujichafua. Usianze. Juzi nilienda Kakamega. Sijui tulikuwa na Baba Ndegwa tukienda. Nikaona mama mmoja alikuwa mshirika wetu na kitambaa na nguo yake mrefu, na mama mwingine, na wakati ule sijui ni Mudavadi na Ruto alikuwa amebeba kipicha kikubwa, mama mheshimiwa, tulikuwa tukimuita Mama Kim, wale ambao wanamjua, na mwingine hata singetaka mimi wanione kipicha wamebeba. Ndugu zangu na dada zangu, Wakristo wamepotea, wako nje ya kambi, wako nje pahali ambapo msaada wao unaweza kupatikana. Ukiangalia huyu, nyumba imetengana, baba ako upande huu, mama iko upande huu, wandugu na watoto. Iko wakati mmoja tulikuwa tukichaguana, wakati ambapo tulikuwa tuingize Kibaki. Mnajua Kibaki walisimama na Ruto na Uhuru. Watoto wetu hapa kwa nyumba walituacha na mama peke yetu. Sisi tunasema mzee. Watoto wanatusikilia wanasema kama wana. Kama nyumbani yao isipokuwa sasa hawako, wangetufukuza. Sisi na mama tungefukuzwa. Ambia hapana, angalia dalili ya mvua. Mungu atakuja kutupa mwelekeo. Mungu anajua nchi hii, na Mungu anajua ni nani anastahili kututawala. Na Mungu anajua. Haleluya. Amen. Unajua watu wanasema hivi, sema huyu ni mwizi. Kwani ni president gani alizaliwa kama ameokoka? Ni gani? Bwana wetu apewe sifa. Ndugu zangu na dada zangu, miezi hii ni miezi ya kujichafua. Hewa imechafuka, uchumi umeharibika, pesa haziko. Jaribu kuweka shilingi 1000 upeleke watu wane kwa hoteli, ndio utalia. Juzi mama Geto alinionyesha kamkebe kadogo, sijui alikuwa anauza shilingi 1 mafuta. Ananiambia haka ni 30, 30. Kiangalia 30 hata hakawezi kuchoma mayai. Shida iko, matatizo iko, mambo imeharibika. Ndugu zangu na dada wangu, wanasema ikachafuka. Walipoona vile mambo imechafuka, haleluya, tufani ikaanza kupiga, chombo kikaanza kuzama juu ya ziwa. Biblia inasema wote wakawa katika hatari. Ndugu zangu na dada zangu, tuko hatarini. Amen. Asifiwe. Ukiuliza watu gani waliomba asubuhi kwa sababu ya shida zenye ziko, ni nani waliomba? Ni nani walisikizana? Ni nani? Hakuna. Watu wako huko nje, wana uko. Ndugu zangu na dada zangu, watu wametoka wakaambiana hakuna kitu kingine, tuende tukamwamshe. Biblia inasema wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, haleluya. Waleo ukisikiza watu wakiomba, watu wale wanajawa na Roho Mtakatifu, wananena na lugha na tafsiri, Mungu anawapa mwelekeo, hawapo.
Kwa sababu wamejaa mambo yao, wametoka mkononi mwa Bwana. Watu hawamtegemei Bwana. Watu wameanza kama vile ndugu ametusemea, dhabihu ya mwili wako. Biblia inasema hivi, hata kana sijatoka hapo, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wake ni 35, wakati ambapo Yakobo alitaka kutoa dhabihu, akataka kutoa dhabihu 35, na Biblia inasema mstari wa pili, Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake, sikiza, kuna wakati ambapo unastahili kuzungumza na mke wako, unastahili kuzungumza na mume wako, unastahili kuzungumza na watoto wako, uwaambie wakati umekwisha. Tusipomtegemea Bwana hatutavuka. Mahali imeharibika, mambo imeharibika. Sharti watu wa Mungu wageuke. Ndugu zangu, waanze kumwamsha Bwana. Ukiamsha mtu asifiwe. Amen. Let's say unataka kuja kule kwangu, unakuja kwa gate, umekuja kwa gate, umesimamisha pale gari yako hapo na unataka kuingia, unanyamaza hapo, hakuna honi, hakuna kuitana, ni kukaa. Lengo lako ni kuingia kwa bishop, na humuiti, humtafuti, hujisumbui na jambo lolote. Atakuitika, utafunguliwa, utaingia kwake. Amkeni usingizi, ndugu zangu na dada zangu. Na hii ninawaambia, amen, msichanganyane na watu. Jifanyeni makuhani, jifanyeni watu wanaokubalika, watu wamejiandaa. Jifanyeni watu ambao wataomba, wataombea uchumi, wataombea mambo ambayo imeharibika, wataombea wanasiasa, wataombea uchaguzi, wataombea nchi yote na dunia yote iharibike, itengenezwe na Mungu, sababu imeharibika. Wakati ambapo unasikia Russia wanapigana, unasema huko ni mbali sana, hatuna problem. Maombi yako ndugu yangu na dada wangu, maombi yako inaweza kubadilisha nchi ya Kenya. Haleluya. Mungu anaweza. Yakobo akasema hivi, sababu ni Mungu amesema, anamwambia Yakobo, ukisoma mstari wa kwanza anasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka uende Betheli, ukae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutoa ulipomkimbilia ndugu yako Esau. Ulipomkimbilia wewe, jua shida ulikuwa nayo, ulikimbia njaa, sasa umebarikiwa, mliahidiana na Bwana, ukasema utamtolea, utamshukuru. Wakati umefika sasa, umerudi, umekwenda. Sasa Mungu amesema amuka. Ndugu yangu, hata Mungu anasemaga watu waamuke. Amuka ukamtolee Bwana dhabihu. Usikae vile watu wanavyokaa. Usiende ukabishane na watu. Usigoje kile ambacho wanapeana. Amen. Najua kuna sisi tulikuwa na watu wajaja katika kanisa. Wengine walituuza viatu vya gumboot, anapewa gumboot. Sema hiyo kura ya watu ya kanisa yote ni yako. Na yeye hata hana. Saa hii watu wanagoja kwa sababu kuko na njaa. Wakule, wakunywe, wapewe 100. 100 sijui unauza kitu gani. Biblia inasema Mungu anataka ujiandae, utoe dhabihu, utolee wale wanaotaka kuchaguliwa, wale wanaotaka kuchaguana, utoe dhabihu. Na dhabihu Haitolewi na mtu ambaye anatoka kwake na usingizi. Ndio mwana matithambaga maitho magĩũka kanitha. Amen. Watu wengine hata hawaogi. Ngimurora kamubuto karia ekirite gakunja kunjitwo uguo ĩtakareire gakĩhũrwo bathi nĩ kwaraigire harĩa. Yakobo akaambia watu ya nyumba yake, wakati umefika twende tukamtolee Mungu dhabihu. Na ni lazima asifiwe. Dhabihu si pesa. Wakati ule walitoa dhabihu ya jiwa, walitoa dhabihu ya kondoo, walitoa dhabihu ya nini. Mtu mwingine anafikiri nikinunulia mtu kanisa mlango nimetoa dhabihu, tamimi Mungu amenikubali. Hawa watu ambao wataamuka ili waende wamuamshe Mungu. Yakobo anasema akaamsha watu wa nyumba yake. Amsha watu ya nyumba yako, amsha watoto wako, amsha mke wako, amsha mume wako. Watu wanajiwekelea shida na matatizo kwa sababu wako nje ya mapenzi ya Mungu, wamekataa. Akasema hivi, ondoeni miungu migeni. Haleluya. Kuna Mungu wa milele aliyeumba mbingu na nchi. Ondoeni miungu migeni, ondoeni imani ambayo hailingani na mapenzi ya Bwana. Ondoeni mambo ya watu, siasa za watu, mipango ya watu, ondoa. Biblia inasema mkishaondoa, kwa sababu iko kwenu. Unasema iliyoko kwenu. Ukiambiwa iliyoko kwenu iko kwenu. Ondoa, ondoa kutoamini. Biblia katika kitabu cha Waebrania inasema jambo lolote unalolifanya bila imani ni dhambi. Anything unafanya bila imani, hata kama ni kuomba, kupiga magoti, hata kama ni kusimama uimbe na huna imani, kitabu cha makosa yako na dhambi zako zinaongezwa. Jisafisheni, jiwekeni tayari. Nyinyi ni ukoo wa makuhani, watu wa milki ya Mungu, watu waliokubalika na Mungu. Waende pahala pa madhabahu. Asifiwe. Simuko. Asifiwe. Amen. Jana niliambia ndugu zangu wote, tulikutana na ndugu zangu na watoto, nikawaambia hebuni niwaambie, kama iko watu hawashikamani vizuri na Mungu ni makuhani. Na unajua kwetu sisi Bishop Gabriel iko hapo, Bishop Geto iko hapo, Bishop Abraham iko hapo, Evans, sisi zote ni makuhani. Na makuhani wengi hawajiombei na hawajitolei dhabihu. Mtu ambaye hajitolei dhabihu, hajiangalii, mambo yake inachafuka. Ndio mwimbaji akasema, watengeza watengeza kwa mwenzako. Nikawaambia ndugu zangu, hebu niwaambie sasa, imefika wakati tutakusanyana zote, tuweke ukuhani mbali, ili sisi nasi tutolewe dhabihu, hata sisi tuombewe, hata sisi tutakaswe, hata sisi tuulize njia ya kukubalika na Bwana, tuwe na dhabihu itakayokubalika. Nilipowaambia wadugu wakasema, Bishop, hata wewe ndio umechelewa kutuita sasa. Nikamwambia sasa nitawaita na tutafute makuhani, hatutajitolea dhabihu. Huyu anaambiwa ili utoe dhabihu ikubalike, ili uombe maombi ikubalike. Yakobo anaita watu wa nyumba yake, anaambia mama, jiandae, tunaenda kumtolea Mungu dhabihu. Na anaita watoto wake wote, Bwana apewe sifa. Amen. Tulipokutana na watoto wetu, tukakaa, watoto wetu wanatusaidia na wako. Nikamwambia hata nyinyi mnataka kutolewa dhabihu na tunataka tuwabariki kama baba zenu na kama makuhani. Bwana apewe sifa. Sasa nikashindwa nitawapeleka wapi? Nikamwambia tutakutana Njoro Bible School. Na sisi wazazi tutakwenda tukawabariki. Tuseme Mungu azingile. Tumetoa dhabihu kwa watu wengine. Yakobo anasema hapana, watu wa nyumba yangu, mke wangu, watoto wangu na watoto wao tukutane. Biblia inasema Ayubu wakati ambapo watoto wake walikuwa wakikutana kusherehekea na kula sikukuu, alikuwa amejiweka pahali anatoa dhabihu kwa ajili ya watoto hao na anaita na majina yao, sema Mungu wabariki, Mungu akumbuke. Ndugu zangu na dada zangu, tuna mzigo wa kuombea nyumba zetu, kuombea nchi ya Kenya, kuombea wajumbe, kuombea MCA. Sisi sio watu wa kukula hongo. Amen. Asifiwe. We ukipewa milioni, ukipewa shilingi 1000 au 500 na mtu akae kule miaka 5 na nasemage niliwahonga. Sisi sio watu wa kuhongwa. Sisi ni watu wa kuchukua mikono. Asifiwe. Tunaombea nchi ya Kenya. Tunaombea Ukraine kule ambao wanauana. Tunawaombea. You don't have a burden kwa sababu si ni wazungu. Sema wazungu waza wauane. Wakiuana inatuguza. Uchumi unapanda, petroli inaongezeka. Mambo mengi inaharibika. Unasema it is not your problem. Najua iko watu wakati watu walikufa hapa sana ukimwi. Ukimuuliza watu wacha raha, wacha ukimwi, anakuambia it is not, sio problem yako. Ni problem ya nini? Na akifa, nani naweka hema? Nani napika chai? Nani nashiba kaburi? Sio ni problem yetu. Anasema sio problem yetu, ati ni yake, na ametuambukiza. Kenya ikichafuka, ndugu zangu na dada zangu, tumeambukizwa. Bwana apewe sifa. Sisi hatutaki ati fulani atutawale. Kitu tunataka nchi ya Kenya iwe na amani. Ili pahali ambapo unakwenda, ukitoka hapa unakwenda Nairobi, unaenda Mombasa, kila pahali unajisikia uko huru. Bwana apewe sifa. Haiwezekani bila wewe kutoa dhabihu. Ati we ũrona nĩ ũrĩkũ mwega? We ũrona nĩ ũrĩkũ mwega? Thiaga na andũ akwa haha nĩ njũĩ tũtikoragwo rĩmwe tũrĩ a kĩama kĩmwe. Ũyũ e kĩama gĩkĩ na ũyũ gĩkĩ kĩngĩ. Ona rĩmwe mũtumia wakwa tũtikoragwo tũrĩ a kĩama kĩmwe. Bwana apewe sifa. Ũngĩmũria kana mũndũ ũcio nĩakamũgũrĩra gacukari kanuthu kanuthu, atũime na kũu oke oke akũrehere gacukari kanuthu. Na gũkũ you make hatred, unachukia, unasema, unachukua mikono, unachukua mwili wako kumwimbia. A waste of time. Amen. Sisi ni ukoo wa makuhani, watu wa milki ya Mungu, watu wanaotoa dhabihu inakubalika. Dhabihu. Kuna kitu ambayo ni lazima uondoe, na baba kama wamejaribu kusema, ondoa chuki, ondoa masengenyo, ondoa kukosana, ondoa uadui. Mtu ambaye anajitaabisha na jambo ambalo si lake ni mpumbavu. Wewe kuwa mtu mwenye hekima. Bwana apewe sifa. Amen. MCA me. Hebu niwaambie siri moja yangu. MCA mwenye alikuwako hapa alikuwa rafiki yangu, ndio alituwekea ile taa. Mwenye alirudi nikajua amerudi, nilimwambia ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe.
Sasa wameanza kusema atatoka, hata mimi nitakuwa hapo karibu nasema utatoka. Amen. Kavuti kangu kadogo katafanya nini? Yule ambaye atakuja nampigia saruti. Na wengine wanakuja, mimi sijapigia kura. Lakini ni marafiki. Mimi ni kuhani, mtu ambaye anatolea dhabihu mtu mzuri na mtu mbaya. Amen. Mtu mzuri na mtu mbaya. Na kile ambacho kimetendeka nainua mkono. It is the will of God. Mapenzi ya Bwana imefanya nini? Sio mapenzi yako. Nani atatoa? Nani tumekomba? Sisi hapana iko kwa utumwa. Sisi tumekuja kukombolewa. Kristo amekwenda kutuandalia, tunaandaliwa. Praise God. When we die, wakati ambapo tumekufa, historia yetu inajulikana. Wakaambiwa hivi. Sasa shida ambayo iko, nitoeni dhabihu ya miili yenu, pale ambapo tulisoma katika kitabu cha Warumi. Amen. Kuhani, kitu cha kwanza, kuhani aliwekewa birika la maji pale, pahali ambapo anasafisha miguu na asafishe mikono. Haleluya. Aingie chumba kingine cha ndani abadilishe mavazi. Akitoka ndani anaonekana huyu sio yule tuliyokuwa na yeye, huyu ni mtu mwingine. Kuhani sharti abadilike. Mtu ambaye anataka kutoa dhabihu, anataka kuombea nchi ya Kenya, maombi ikakubalika. Amen. Unajua hawa wanafunzi wa Yesu wakati ambapo walikuwa kwa hii bahari, kila kitu kikaharibika. Waliona kikiharibika. Usijifanye huoni mambo inaharibika, usijione huoni maisha inaharibika. Hata sasa divorce nyingi zitakuja tokea. Divorce. Kwa sababu maisha ikiharibika, hata wewe badilisha. Amen. Hata wewe mama, uchumi ikiharibika, badilisha mambo. Punguza, pima uchumi, angalia vile mambo ilivyo, itafanya mkosane. Na Paul anasema hakuna kitu ambacho kitatutenganisha na Bwana. Si shinda, si pesa, si malaika, si wafalme, si watu ya siasa. Sababu tumebadilika na tumevaa mavazi. Akaambiwa hivi, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe na mubadilishe nini? Wadada, Bwana asifiwe. Mnasoma Biblia? Ninasoma wapi? Ndirathoma ha. Mwanzo 30 na ngapi? Mubadilishe nini? Ondoeni nini? Ondoeni miungu migeni. Ondoeni. Kuna watu wanatuacha kwa kanisa, wanaenda kwa uganga. Wanaona mambo imeharibika, wanaenda kwa uganga. Wengine wanaenda kuuziwa manyoya ya kuku ya kufunga waume zao wawe watiifu. Ondoeni imani yote, ondoeni miungu yote ya kigeni, pepo za kila namna. Jisafisheni, safisha moyo wako. Amen. Usafishe nini? Safisha moyo wako. Ukija kanisa, sikizana na jirani wa karibu ni mke wako na mume wako na watoto wako. Mweleze ninaenda kanisa, na siku hii iliyo mbele haitapatikani tena. Amwe matigagwo toro ni atumia gatigwo arioya kĩbibilia ahurahure ucoke mwene ũkĩte ũguo na atigirwo nĩ mũtumia na ciana nyũmba, na aseme ni kuhani. Wewe ni kuhani wa namna gani?
Kuhani anajiandaa. Kuhani anaangalia mavazi yake. Kuhani anaondoa miungu yote. Kuhani anaona. Juzi niliwaambia Waisraeli, asifiwe. Riu arume ndiega mekagĩra mĩbuto. Mekagĩrwo, meragwo mekĩre kanjũ. Bwana apewe sifa. Na wafunge mshipi. Wajivae. Mungu hataki kuona uchi wa mwanaume au wa mwanamke. Na niliwaambia juzi, ndironire andũ rĩu mekĩrĩte kĩnyatha kĩnene, athuri ta ithe wa gĩcia, magũrũ nĩ maraigua kĩnyatha kĩnene, akikaa no gũteng'ũkĩra arateng'ũkĩra Ngai mũthuri. Mũthuri karĩta Ngai wega Ibrahimu na Isaka, na Ngai arona njaga yaku. Mungu hataki kuona uchafu anapomkubali mtu wake. Hata Waisraeli waliambiwa wakienda kwa kambi harĩa megũikara, nyũmba ĩyo yothe ikizungukwa mafi isionekane. Asifiwe. Ukienda choo prrrr, unafunika. Mungu hataki harufu. Mungu kabla hajakubali dhabihu yako, Mungu kabla haja, hakuna damu tutakayotoa. Damu ilitolewa. Dhabihu ni dhabihu ya moyo wako. Wewe mwenyewe ndiye utakayeuliza Bwana, Bwana anikubali, ili uanze kumkabidhi Bwana habari ya nchi ya Kenya, habari ya njaa. Kule ukienda kule tulitoka, mvua haijanyesha. Mnatuambia mvua inanyesha, ilinyesha, tumefungana. Shida ziko, mifugo inaumia, mambo inaharibika. Kuhani anatakiwa aingie patakatifu, lakini kabla hajaenda pahala pale awe amejitakasa. Mliokuwa wamama ni makuhani. Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia, sasa hakuna mwanaume au mwanamke, sisi zote avae nguo ya ukuhani. Utakuta mama anakwenda uchi. Hey, Bwana asifiwe, asifiwe kupita mbele. Yeye iko uchi, ameharibu mambo. Niliona Nairobi sasa wameweka nguo ingine, kamisi iko hapo, iko nguo ingine see me through. Sasa sio ile ile yenyewe. Bwana asifiwe. Kuhani wakaambiwa ni lazima mjioshe, tunataka kwenda Betheli kutengeneza madhabahu. Na tukienda pale, wazee wa zamani, mimi si wa zamani, lakini wazee wa zamani, babu zetu wenye tulikuta, walikuwa wakienda kwa mlima, wanaomba kwa sababu ya mvua, wanachinja mbuzi yao, kabla hawajafika nyumbani mvua ime. Sababu Mungu haangalii upumbavu wao, anaangalia mioyo yao na kutegemea Mungu na kumwamini Mungu na kumkabidhi dhabihu. Mkabidhini Bwana dhabihu ya miili yenu na mioyo yenu, awe ameikubali. Haleluya. Wakaambiwa mjisafishe. Haleluya. Na mbadilishe nini? Nguo. Haijaandikwa, imeandikwa. Na mbadilishe mavazi, mvae nguo za kukubalika. Ndugu yangu na dada wangu, kuna nguo unaweza kutokea nayo mbele ya watu. Najua siku hizi sijui watu wamebadilika, wako wapi? Amen. Habari yenu? Mko na Yesu? Bado mmeokoka? Zamani watu walikuwa wakitembea uchi na ilionekana vizuri ni arume. Thuruali atarukaga na guku na guku na huko mbele hakuna shida, anatembea tu na anakaa na kura. Na wamama walijivaa wakajivunika, ungeona matiti, ungeona mapacha, ungeona. Lakini leo imebadilika, imebadilika. Mtu mmoja alienda kanisa fulani, Muislamu, mnajua hata juzi niliambiwa mama Muislamu alikuja hapa kuomba kura.
Bwana apewe sifa. Muislamu alienda kanisa, akaangalia kwaya, alipewa kiti pale, akaangalia kwaya, akaona kwaya wakishamaliza wanawekelea Biblia hapa. Ni wasichana wazuri, wamama wazuri, wanawekelea mkono namna hii, wanakaa namna hii. Akasema, akauliza pastor, na kwa nini wanasumbuka? Hawajafundishwa. Sisi Waislamu wanafundishwa kabla hajaingia kwa msikiti. Anajua anakwenda, si kukanywa, amefunzwa. Kwa sababu gani? Ni kuhani. Kuhani anakwenda na shida hii akipeleka kwa Bwana itaondolewa. Amen. Meli imechafuka, kila kitu kimeharibika, pesa zetu zimeharibika, uchumi umeharibika, watoto wameharibika, watoto tunao wazaa wameharibika. Watapatikana namna gani? Ni Mungu aliye juu mbinguni anaweza kuwabadilisha. Haleluya. Atabadilisha kwa njia gani? Ni lazima kama Kristo amelala tutamwamsha. Amen. Mtu ambaye amelala na mtu ambaye hajalala. Mtu ambaye hajalala na mtu ambaye amelala, ni nani anapiga kelele? Yeah? Asifiwe. Amen. Ukienda hospitali kuna nyumba inaitwa mortuary, ingine inaitwa ward, na iko ingine ya wamama, maternity. Ni gani iko kelele? Kakizaliwa hata kama mama alisikia uchungu, anasema nataka kuona hako kangu, msibadilishe. Anaangalia, naangalia, kelele iko huko. Huko hakuna. Ndugu zangu na dada zangu, kanisa la Mungu ni lazima liwe la watu walio hai, wamejisafisha, wamejitakasa, wamevaa mavazi, wako tayari kuinua mikono, wamuinulie Mungu aishie milele na milele. Yeye ndiye mponya wetu, yeye ndiye baba wetu, yeye ndiye Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Ili tumueleze Bwana makosa imefika pahali ambapo ni lazima. Nataka kusoma Zaburi. Naenda nikirukaruka, mradi bora tu unaandika ya kwamba Zaburi 27 ili niwepe wale watu wa imani yetu wajiweke tayari. Alafu aya, katika Zaburi 27 Daudi, ambao mnajua Daudi na makosa yake yote, na Daudi alijua kutubu, na Daudi alijua kujiweka tayari, na Daudi alijuana na Mungu. Hata wakati ambapo aliambiwa aanguke mkono wa watu wa adui zake, aamke mkono wa njaa, au alisema mimi afadhali nianguke mkono wa Mungu, kwa sababu Mungu hata akinipiga nilie mara moja atasikia. Zaburi 27, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana, mimi nimekukimbilia, wewe ndiye nuru utanimulikia, wewe ndiye utakayeniokoa, wewe ndiye utakayenitoa katika shida hizi, wewe ndiye utakayenifanyia muujiza. Wewe Bwana, si kuambiwa umtegemee, unamjua, umemwamini, wewe unamjua. Anasema Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Niogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu mimi hakika sitaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo Mimi nitazidi kumtumaini Bwana. Hata kana kwamba nimezingirwa, hata kama sasa pesa haziko, nikiwa ndani ya nyumba yako Mungu nitakufurahia. Nitarukaruka na kushuhudia. Nitaeleza watu wewe ndiye ngoma yangu. Hata kana kwamba wananifuata, haleluya, wewe ukiwa nami mimi nitakuwa mshindi. Bwana apewe sifa. Ati watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu mimi hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitazidi kukutumikia. Akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Haleluya! Kutafakari, kutafakari. Haleluya! Unaweza kuona Mkristo wako peke yake ndani ya nyumba, yeye iko peke yake au iko kwa bedroom, anatafakari, anatafakari uzuri wa Bwana, shida na matatizo, korona ilipotuzunguka, shida na magonjwa. Haleluya! Mtetezi wangu yu hai, ngome iliyo imara, mwenye haki tuliambiwa akienda hapo, ndugu zangu, anaokolewa, anajisikia nimeokolewa. Hata kama umefuatwa, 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 haleluya, utatokea kule mwenye ushindi. Ushindi wako utaonekana. Usife moyo. Kabla hujafarijiwa jifariji. Kabla hujatiwa nguvu jitie nguvu. Useme mimi jambo ninalolijua, haleluya, Bwana ndiye anayenimulikia. Bwana ndiye mtetezi wangu, ananitetea, ananisaidia, ananiongoza, ananifanyia mambo makubwa. Amen. Mtetezi wangu yu hai. Amen. Usife moyo, usituletee ugonjwa wa hofu. Hata kama zizi, kwa zizi hakuna mifugo, hata kama kuku wako walikufa wote jana, haleluya, kuja ukijifariji, ukisema wewe uko hai, mtetezi wako yu hai, na lile utakalolifanya ni kumwamsha yeye. Bwana apewe sifa. Yesu amuka. Yesu Kristo, hujui tunaangamia. Haleluya. Akaamuka, akatuliza. Haleluya. Akamwambia msifadhaike, jipeni moyo. Ndugu zangu na dada zangu, msikubali tubabaishwe na watu wa siasa. Kanisa liwe limegawanyika, watu wawe wamekosana, wengine hawaji Jumapili kwa sababu miungu yao imekuja na watu wao. Haleluya. Watakuja, watakwenda. Amen. Na sisi tutabaki tumesimama tukieleza watu ya kwamba tunaye mgojea yeye hafi. Amen. Paulo anasema nilikuwa nimekufa lakini sasa nimefufuka. Amen. Kama Yesu ako ndani yetu, sisi tuko hai. Bwana awabariki, na Bwana abariki neno lake. Simameni tuombe. Tukiomba watu wa imani, Wakristo wetu wote wapya waende kwa imani, wakafunzwe imani. Amen. Tuwaomba, simameni.